Okay, mpendwa mtazamaji, nakuletea nyingine tetesi hizi hapa. Simba Sports Club kumtangaza kocha mkuu mpya. Baada ya kuondoka kwa Abdelhak Benchikha, uongozi wa Simba Sports Club kwa haraka umeanza mchakato wa kutafuta kocha mkuu mpya atakayerithi mikoba ya Mwalgeria huyo, ukipanga kukamilisha issue hiyo kabla ya msimu huu kumalizika Mei 28, 2024. Mabosi wa Simba Sports Club walikaa kikao baada ya kuondoka kwa Benchikha aliyesepa na wasaidizi wake Farid Zumet na Kamal Bugan, na kuamua kuanza mara moja mchakato wa kupata mrithi wake ambaye atakinoa kikosi cha klabu hiyo walau katika michezo mitatu ya mwisho msimu huu, ili ajue wapi pa kuanzia katika usajili wa dirisha kubwa ukifunguliwa baada ya kumalizika kwa msimu. Licha ya Simba Sports Club kufanya kuwa siri, lakini taarifa zinazobainisha kuwa wekundu wa Msimbazi wanatafuta kocha haraka ili aweze kusimamia show nzima ya usajili ambao klabu hiyo imepanga kufanya kufuru kwa kushusha majembe atakayoipambania na kurejesha ufalme iliyopoteza misimu mitatu sasa. Kama tulivyoongea mwanzo, wachezaji wengi wanamaliza mikataba na tulisitisha mazungumzo ya kuwapa mikataba mipya. Sasa hatuna kocha mkuu, nani atasajili? Tunataka kocha mpya kabla ya ligi kuisha ili awaone wachezaji na kujua anaanzia wapi kwenye usajili. Pia kushauri nani atoke nani abaki kati ya hao ambao mikataba yao inafika ukomo mwishoni mwa msimu huu, amesema mmoja wa viongozi wakuu na kuongeza, hatutatangaza makocha waombe kazi kwetu, lakini tuna baadhi ya makocha tuliowaona na tumeanza maongezi. Tunataka kufanya jambo hili kwa weledi zaidi na kupata kocha naye atakayeendana na falsafa zetu na kutupa kile tunachohitaji. Licha ya kutoweka bayana ya makocha wanaozungumza nao, lakini moja ya sifa za kocha ambaye Simba Sports Club inamtaka kwa sasa ni yule atakayekuwa na ubora wa kutengeneza wachezaji na kuleta usawa kikosini. Simba Sports Club inataka kocha atakayewajengea uwezo wachezaji na kupata timu itakayocheza kwa muunganiko, umoja na mshikamano bila kuwa na matabaka. Sifa nyingine ambayo Simba Sports Club inaizingatia kupata kocha mpya ni lazima awe na uzoefu wa kutosha kwenye soka la Afrika, hususan katika michuano ya CAF ambayo timu hiyo kwa miaka ya hivi karibuni imekuwa ikiishia robo finali. Imebainisha kuwa katika makocha wanaofuatiliwa kwa karibu na vigogo wa Msimbazi wengi waliowahi kuzungumzwa nao hapa kabla, lakini baada yao ya kutua unyamani hawakukamilika kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa makocha ambao ni Msenegali Lamine Diaye ambaye kwa sasa ni kocha wa TP Mazembe, lakini kabla ya hapo aliwahi kuzinoa Horoya ya Guinea, Al Ahly ya Sudan, Maghreb de Fès ya Morocco, Coton Sports ya Cameroon na timu ya taifa ya Senegal. Kocha huyo msimu huu ameifikisha TP Mazembe hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ikiwa ni msimu wake wa kwanza. Mwingine ni Mreno Alexandre Santos, kocha mkuu wa Petro de Luanda ya Angola, ambaye msimu huu imetolewa katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kocha huyo pia aliwahi kuwindwa na Simba Sport Club 2022 lakini dili lake halikukamilika. Yupo pia Omar Najir, Mwingereza mwenye asili ya Morocco, ambaye alizidiwa kete na Benchikha kwani alikuwa kwenye rada ya Simba wakati alipofukuzwa Oliveira Roberto Robertinho. Kocha huyu aliyewahi kuzifundisha Wydad Casablanca na Mouloudia za Morocco, kwa sasa yuko huru baada ya kuachana na Ittihad Tanger ya nchini humo. Hao ni baadhi ya makocha ambayo inaelezwa wapo kwenye listi ndefu iliyopo mezani kwa Simba, huku Juma Mgunda naye akifikiriwa kubakizwa kikosini hapo kama kocha msaidizi endapo watapata kocha mkuu. Kwa sasa Simba Sports Club ipo chini ya Mgunda anayekaimu nafasi ya kocha mkuu akisaidiwa na Selemani Matola aliyewahi kuwa kiungo na nahodha wa zamani wa timu hiyo. Simba Sports Club iliyo nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi na alama 47 baada ya mechi 22 bado inaendelea kupambana katika mawindo ya alama tatu za michezo iliyosalia msimu huu 2023 2024. Chao, asante kwa kusikiliza, naomba usahau kulike, kushare na kusubscribe. Chao.